Samani, yaani mnaongea kuhusu nini? Mnanichanganya, yaani mmeshaanza kunitisha.
Na kifupi, yule binti ni mchawi. Tena na mchawi mbaya sana ambao unaweza kuwamaliza nyinyi kwa muda wowote ule.
Mchawi?
Yes.
Mchungaji kawaambia ukweli kabisa. Kinachobaki tu ni kwamba wataaminije. Lakini hayo maneno ya kwamba Kizibo ni mzima, hayo maneno sio mara yao ya kwanza kabisa kuweza kuyasikiliza. Waliweza kuambiwa na Joan mara nyingi sana, wamekuwa wakiambiwa. Lakini pia hata kipindi wakati ambapo Kalobo alikuwepo, kuna siku moja aliweza kuambia, lakini pia huyu mfanyakazi amewahi kuambia, pia mmoja kati ya wengine kwani Samila pia alikuwa anafahamu. Kwa hivyo moja kwa moja haya maneno sio mageni. Kitu tu cha kujiuliza ni kwamba je, watafahamuje? Lakini kwa sasa hivi wameweza kufahamu ukweli wote na huyo ni mchungaji. Kwa hivyo moja kwa moja kazi ipo, hasa kwa upande mzima wa Kizibo. Kazi ipo kweli kweli. Basi nikualike, hii ni Bongo Movie Network na hapa nakufahamisha vitu vingi kweli kweli. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata zile updates kamili, hasa kwa kuungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Basi moja kwa moja nikualike, na huu ni uchambuzi wa kina ambapo huwa tunazungumza vitu vingi kweli kweli, na hii moja kwa moja ni Bongo Movie Network. Basi tuanze kuangazia uchambuzi huku nikufahamisha vitu vingi na matukio kadhaa ambayo yanakwenda kujiri. Sasa mwanzo kabisa wa tamthilia hii tuliweza kuona namna gani ambavyo sherehe ilivyokuwepo, na kama ni miongoni mwa watazamaji ambao umekuwa ukitazama hapa, nilikwambia kwamba kwa upande mzima wa Sonia kilichomleta hapo hajaja kuleta vurugu wala nini, ila tu amekuja kwa sababu anaamini kwamba kuna namna anahitaji kuweza kuleta ukaribu, lakini pia swala kubwa likiwa ni pamoja na kuweza kuweka kumbukizi ya ndoa zao, kwa sababu aliamini kama akija hapo na kuweza kumuelezea, kumkumbushia Baba Karobo yale mambo aliyoyafanya kipindi wapo kwenye ndoa, basi inaweza ikawa labda kitu fulani ambacho kinaweza kumfanya Baba Karobo aweze kubadilika na kuweza kumsikiliza. Lakini mwisho wa siku wakaona basi hamna, tuachane naye, asitupotezee muda huyu, tusitumie nguvu kubwa sana kuweza kumfukuza, wakati pia hapa kuna mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo wakaona moja kwa moja waweze kustopisha, yani waweze kuahirisha swala hilo. Sasa issue ni kwamba tukiachana hayo ni kwamba mambo mapya ambayo yanaendelea kwa sasa baada ya ile event kuweza kutokea, basi tukaweza kuona mchungaji wakaondoka pale wakajadiliana, lakini mwisho wa siku walichokiona ikawa ni balaa zito. Sasa tuachane hayo, tuje katika upande wa namna ambavyo kwa sasa mambo jinsi yalivyo. Kwa sasa hivi mambo ni mapya kwelikweli, ni mambo yamekuwa moto kinomanoma, hasa kwa upande mzima wa tupige pause kidogo, tuelekee kule nyumbani kwa Fasheni. Sasa kuna namna tamthilia hii inakwenda kuisha, labda tu nikwambie tu kwamba tupo katika hatua za mwisho mwisho. Tamthilia hii inakwenda kuisha, ambapo baada ya kuwa imetamatika episode mpya tamthilia mpya italetwa. Sasa swali kubwa ni kwamba je, tamthilia hii unatamani iweze kuisha kinamna gani kwa upande wako binafsi? Unahitaji iweze kuisha kinamna gani? Labda tu cha kukufahamisha ni kwamba Kisoda kwa sasa hatutamuona kwenye tamthilia hii. Lakini pia kwa upande mzima wa waigizaji wengine pia kuna baadhi ambao hatutawaona kabisa kama kina Kizito pia wengi wengi hatutawaona yani maana yake. Sasa ukiachana hayo ni kwamba pia Kisuzio hatutamuona. Ukiachana hayo ni kwamba kwa sasa hivi kama unavyoona Fasheni pamoja na Nasla wanataka warudiane wayaweke sawa, lakini kwa upande mzima wa Ivan pamoja na Salome mke wake wanataka pia kuweza kuyaweka sawa mambo ili kusudi waweze kurudiana, kila kitu kiweze kuwa vizuri kabisa. Lakini pia huko kwa Kizibo pia ukweli wote umefahamika na mambo yanakwenda kumalizika kabisa kwa kile ambacho kinachojiri, ukweli wote unakwenda kujulikana. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa moja kwa moja hii inakwenda kuibua swala jipya kabisa ambalo litakuwa lina kitofauti, hasa kwa namna mambo yanavyokwenda. Ukijaribu kuzingatia ni kwamba yote kwa yote yanahitimisha mtiririko mzuri kabisa ambao unautazamisha kwamba tamthilia hii basi inakwenda kufika tamati, maana yake inakwenda kutamatika, maana yake inakwenda kuisha. Kwa hivyo kupitia hilo basi moja kwa moja tamthilia hii inakwenda kuisha. Sasa tukiachana hao ni kwamba kuna vitu vingi pia bado vipo, hasa kwa upande mzima wa namna mambo yanavyokwenda, lakini yote kwa yote ni kwamba tunakwenda kufika mwisho. Je, unatamani tamthilia mpya iweze kuanzishwa au iweze ku je, unatamani tamthilia mpya iweze kuanzishwa Au unahitaji kitu kipya kabisa tofauti kabisa na hizi tamthilia, basi iweze kuletwa tamthilia season 2? Au hapa swali langu ni hivi, unahitaji iweze kuletwa tamthilia 2, tamthilia unahitaji iweze kuletwa season 2 au iletwe tamthilia nyingine mpya kabisa, mpya kabisa ambayo kwa upande wake binafsi unaweza kuiona kwamba ni tofauti zaidi? Basi nikualike uwanja wa comment, dondosha maoni yako hapo chini, tujuze kwenye comment kwamba kwa upande wako binafsi unatamani iweze kuleta tamthilia hii. Lakini wakati nikujuza hayo, basi turejee hasa kwa upande mzima wa fasheni. Kwa sasa kama nilivyokujuza, mambo ni mapya na ni matamu kweli kweli, kwa sababu wameweza kurudiana na Nasla na fasheni kidogo kamuona ni mzuri kweli kweli. Lakini kule pia kwa Salome mambo ni mapya kabisa na ni mazuri, ni mapya. Lakini pia huku Lemi pia anakwenda kushikishwa adabu, hasa kwa namna ambavyo kwa sasa hivi mambo ni mapya kabisa kwa upande mzima wa Jesani, kwa sababu sasa hivi hataki masiala kabisa, hataki mzaa, kwa sababu ni kama Lemi anataka kumzoea. Kwa hivyo kwa hii adhabu ambayo ameweza kumpatia kuweza kumpiga vibao, sometimes unajua mtu akikuzoea inakuwa ni haijalishi kwamba unaishi kwao. Kuishi kwao haimaanishi kwamba ndio akutese namna hiyo. Basi huku wewe pia ni mtu ambaye ni kama mtoto tu hapo, yani hauhusiki. Labda kama mama yake angekuwa anamfanyia hivyo, mama yake na Lemi na una Patro wangekuwa wanamfanyia hivyo, basi ingekuwa ni rahisi zaidi kwa yeye pia kuvumilia. Lakini kwa hayo yanayofanyiwa na mtoto hapo, kwa hivyo ni rahisi sana kuweza kuona kwamba ni bora kuweza kutimka au kumnyosha adabu, kwa sababu kama aliondoka akaja karudishwa tena. Kwa hivyo kama asipomtia adabu, basi inaweza ikawa ni fedheha ambazo anakuwa anafanyiwa. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Sasa hem, tumalize sini ya mwisho kabisa ambayo ilifanyika. Sini ya mwisho ni wakati ambao baba paroko wa mchungaji amerejea pia kuweza kumuona hapa huku sio nyumbani kwa kina Sonia, na sio nyumbani kwa kina Mdoli, huku ni nyumbani kwa mchungaji, yani kwa pasta. Kipindi kile ambapo kwa upande mzima wa Kalobo alipogongwa ajali, basi huku ndipo alipokuwa anaishi kwa huyu pasta, na walitamani sana huyu yule mtoto wao awe mtoto wao, na walimpa jina kabisa la Neema. Sasa issue ni kwamba leo wameamua waweze kuja kumtembelea. Sasa kuja kumtembelea kwao imekuwa ni kitu kipya kabisa, kwa sababu wamekuja kukutana na vitu ambavyo kiufupi wanapewa taarifa mpya kabisa ambazo kwa upande wao wanaziona ni mpya, wanaambiwa ni mchawi. Sasa hapa katika hatua inayofuata atakwenda kuwaelezea namna gani ilivyokuwa na hivi vipi na vipi, lakini hii inakwenda kuonyesha au kuleta mwanzo mpya ambao ni wa kitofauti zaidi na namna ambavyo wanavyokwenda. Lakini Kisoda anakwenda kukamilisha pia mambo yao kuweza kumnyosha adabu, kwa sababu tayari wameshakwisha kupewa maelekezo na kufahamishwa kwamba yule aliyekuwa anawachezea kipindi kile basi alikuwa sio Kimbulu. Hapo ndipo kazi ilipo kina manoma. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network kwa leo. Niseme sina ziada, tukutane muda na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Mchungaji kawaambia ukweli kabisa, kinachobaki tu ni kwamba wataaminije. Lakini hayo maneno ya kwamba Kizibo ni mzima, hayo maneno sio mara yao ya kwanza kabisa kuweza kuyasikiliza. Waliweza kuambiwa na Joan mara nyingi sana, wamekuwa wakiambiwa. Lakini pia hata kipindi wakati ambapo Kalobo alikuwepo, kuna siku moja aliweza kuambia, lakini pia huyu mfanyakazi amewahi kuambia, pia mmoja kati ya wengine kwa ni Samila pia alikuwa anafahamu. Kwa hivyo moja kwa moja haya maneno sio mageni. Kitu tu cha kujiuliza ni kwamba je, watafahamuje? Lakini kwa sasa hivi wameweza kufahamu ukweli wote na huyo ni mchungaji. Kwa hivyo moja kwa moja kazi ipo, hasa kwa upande mzima wa Kizibo. Kazi ipo kweli kweli. Basi nikualike, hii ni Bongo Movie Network na hapa ndakufahamisha vitu vingi kweli kweli. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata zile updates kamili, hasa kwa kuungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Basi moja kwa moja nikualike, na huu ni uchambuzi kwa kina ambapo huwa tunazungumza vitu vingi kweli kweli, na hii moja kwa moja ni Bongo Movie Network. Basi tuanze kuangazia uchambuzi huku nikufahamisha vitu vingi na matukio kadhaa ambayo yanakwenda kujiri. Sasa mwanzo kabisa wa tamthilia hii tuliweza kuona namna gani ambavyo sherehe ilivyokuwepo, na kama ni miongoni mwa watazamaji ambao umekuwa ukitazama hapa, nilikwambia kwamba kwa upande mzima wa Sonia kilichomleta hapo hajaja kuleta vurugu wala nini, ila tu amekuja kwa sababu anaamini kwamba kuna namna anahitaji kuweza kuleta ukaribu, lakini pia swala kubwa likiwa ni pamoja na kuweza kuweka kumbukizi ya ndoa zao, kwa sababu aliamini kama akija hapo na kuweza kumuelezea, kumkumbushia Baba Kalobo yale mambo aliyoyafanya kipindi hapo kwenye ndoa, basi inaweza ikawa labda kitu fulani ambacho kinaweza kumfanya Baba Kalobo aweze kubadilika na kuweza kumsikiliza. Lakini mwisho wa siku wakaona basi hamna, tuachane naye, asitupotezee muda huyu, tusitumie nguvu kubwa sana kuweza kumfukuza wakati pia hapa kuna mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo wakaona moja kwa moja waweze kustopisha, yani waweze kuahirisha swala hilo. Sasa issue ni kwamba tukiachana hayo ni kwamba mambo mapya ambayo yanaendelea kwa sasa baada ya ile event kuweza kutokea, basi tukaweza kuona mchungaji wakaondoka pale wakajadiliana, lakini mwisho wa siku walichokiona ikawa ni balaa zito. Sasa tuachane hayo, tuje katika upande wa namna ambavyo kwa sasa mambo jinsi yalivyo. Kwa sasa hivi mambo ni mapya kwelikweli, ni mambo yamekuwa moto kinomanoma, hasa kwa upande mzima wa, tupige pause kidogo, tuelekee kule nyumbani kwa Fasheni. Sasa kuna namna tamthilia hii inakwenda kuisha, labda tu nikwambie tu kwamba tupo katika hatua za mwisho mwisho. Tamthilia hii inakwenda kuisha, ambapo baada ya kuwa imetamatika episode mpya, tamthilia mpya italetwa. Sasa swali kubwa ni kwamba je, tamthilia hii unatamani iweze kuisha kinamna gani kwa upande wako binafsi? Unahitaji iweze kuisha kinamna gani? Labda tu cha kukufahamisha ni kwamba Kisoda kwa sasa hatutamuona kwenye tamthilia hii. Lakini pia kwa upande mzima wa waigizaji wengine pia kuna baadhi ambao hatutawaona kabisa kama kina Kizito pia wengi wengi hatutawaona yani maana yake. Sasa ukiachana hayo ni kwamba pia Kisuzio hatutamuona. Ukiachana hayo ni kwamba kwa sasa hivi kama unavyoona Fasheni pamoja na Nasla wanataka warudiane wayaweke sawa, lakini kwa upande mzima wa Ivan pamoja na Salome mke wake wanataka pia kuweza kuyaweka sawa mambo ili kusudi waweze kurudiana, kila kitu kiweze kuwa vizuri kabisa. Lakini pia huku kwa Kizibo pia ukweli wote umefahamika na mambo yanakwenda kumalizika kabisa kwa kile ambacho kinachojiri, ukweli wote unakwenda kujulikana. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa moja kwa moja hii inakwenda kuibua swala jipya kabisa ambalo litakuwa la kitofauti, hasa kwa namna mambo yanavyokwenda. Ukijaribu kuzingatia ni kwamba yote kwa yote yanahitimisha mtiririko mzuri kabisa ambao unautazamisha kwamba tamthilia hii basi inakwenda kufika tamati, maana yake inakwenda kutamatika, maana yake inakwenda kuisha. Kwa hivyo kupitia hilo basi moja kwa moja tamthilia hii inakwenda kuisha. Sasa tukiachana hao ni kwamba kuna vitu vingi pia bado vipo, hasa kwa upande mzima wa namna mambo yanavyokwenda, lakini yote kwa yote ni kwamba tunakwenda kufika mwisho. Je, unatamani tamthilia mpya iweze kuanzishwa au iweze je, unatamani tamthilia mpya iweze kuanzishwa au unahitaji kitu kipya kabisa tofauti kabisa na hizi tamthilia, basi iweze kuletwa tamthilia season 2? Au hapa swali langu ni hivi, unahitaji iweze kuletwa tamthilia 2, tamthilia unahitaji iweze kuletwa season 2 au ailetwe tamthilia nyingine mpya kabisa mpya kabisa ambayo kwa upande wake binafsi unaweza kuiona kwamba ni tofauti zaidi? Basi nikualike uwanja wa comment, dondosha maoni yako hapo chini, tujuze kwenye comment kwamba kwa upande wako binafsi unatamani iweze kuleta tamthilia hii. Lakini wakati nikujuza hayo, basi turejee hasa kwa upande mzima wa Fasheni.
Kwa sasa kama nilivyokujuza, mambo ni mapya na ni matamu kweli kweli, kwa sababu wameweza kurudiana na Nasla na Fasheni kidogo kamuona ni mzuri kweli kweli. Lakini kule pia kwa Salome mambo ni mapya kabisa na ni mazuri, ni mapya. Lakini pia huku Lemi pia anakwenda kushikishwa adabu, hasa kwa namna ambavyo kwa sasa hivi mambo ni mapya kabisa kwa upande mzima wa Jesani, kwa sababu sasa hivi hataki masiala kabisa, hataki mzaa, kwa sababu ni kama Lemi anataka kumzoea. Kwa hivyo kwa hii adhabu ambayo ameweza kumpatia kuweza kumpiga vibao, sometimes unajua mtu akikuzoea inakuwa ni haijalishi kwamba unaishi kwao. Kuishi kwao haimaanishi kwamba ndio akutese namna hiyo. Basi huku wewe pia ni mtu ambaye ni kama mtoto tu hapo, yani hauhusiki. Labda kama mama yake angekuwa anamfanyia hivyo, mama yake na Lemi na una Patro wangekuwa wanamfanyia hivyo, basi ingekuwa ni rahisi zaidi kwa yeye pia kuvumilia. Lakini kwa hayo tunafanyiwa na mtoto hapo, kwa hivyo ni rahisi sana kuweza kuona kwamba ni bora kuweza kutimka au kumnyosha adabu, kwa sababu kama aliondoka akaja karudishwa tena. Kwa hivyo kama asipomtia adabu, basi inaweza ikawa ni fedheha ambazo anakuwa anafanyiwa. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Sasa hem, tumalize sini ya mwisho kabisa ambayo ilifanyika. Sini ya mwisho ni wakati ambao baba paroko wa mchungaji amerejea pia kuweza kumuona hapa huku sio nyumbani kwa kina Sonia, sio nyumbani kwa kina Mdoli. Huku ni nyumbani kwa mchungaji, yani kwa pasta. Kipindi kile ambapo kwa upande mzima wa Karobo alipogongwa ajali, basi huku ndipo alipokuwa anaishi kwa huyu pasta, na walitamani sana yule mtoto wao awe mtoto wao, na walimpa jina kabisa la Neema. Sasa issue ni kwamba leo wameamua waweze kuja kumtembelea. Sasa kuja kumtembelea kwao imekuwa ni kitu kipya kabisa, kwa sababu wamekuja kukutana na vitu ambavyo kiufupi wanapewa taarifa mpya kabisa ambazo kwa upande wao wanaziona ni mpya, wanaambiwa ni mchawi. Sasa hapa katika hatua inayofuata atakwenda kuwaelezea namna gani ilivyokuwa na hivi na vipi, lakini hii inakwenda kuonyesha au kuleta mwanzo mpya ambao ni wa kitofauti zaidi na namna ambavyo anavyokwenda. Lakini Kisoda anakwenda kukamilisha pia mambo yao kuweza kumnyosha adabu, kwa sababu tayari wameshakwisha kupewa maelekezo na kufahamishwa kwamba yule aliyekuwa anawachezea kipindi kile basi alikuwa sio Kimbulu. Hapo ndipo kazi ilipo kina manoma. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network kwa leo. Niseme sina ziada, tukutane muda na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network. Mchungaji kawaambia ukweli kabisa, kinachobaki tu ni kwamba wataaminije. Lakini hayo maneno ya kwamba Kizibo ni mzima, hayo maneno sio mara yao ya kwanza kabisa kuweza kuyasikiliza. Waliweza kuambiwa na Joan mara nyingi sana, wamekuwa wakiambiwa. Lakini pia hata kipindi wakati ambapo Karobo alikuwepo, kuna siku moja aliweza kuambia, lakini pia huyu mfanyakazi amewahi kuambia, pia mmoja kati ya wengine kwa ni Samila pia alikuwa anafahamu. Kwa hivyo moja kwa moja haya maneno sio mageni. Kitu tu cha kujiuliza ni kwamba je, watafahamuje? Lakini kwa sasa hivi wameweza kufahamu ukweli wote, na huyo ni mchungaji. Kwa hivyo moja kwa moja kazi ipo, hasa kwa upande mzima wa Kizibo. Kazi ipo kweli kweli. Basi nikualike, hii ni Bongo Movie Network na hapa nitakufahamisha vitu vingi kweli kweli. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata zile updates kamili, hasa kwa kuungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Basi moja kwa moja nikualike, na huu ni uchambuzi kwa kina ambapo huwa tunazungumza vitu vingi kweli kweli, na hii moja kwa moja ni Bongo Movie Network. Basi tuanze kuangazia uchambuzi huku nikufahamisha vitu vingi na matukio kadhaa ambayo yanakwenda kujiri. Sasa mwanzo kabisa wa tamthilia hii tuliweza kuona namna gani ambavyo sherehe ilivyokuwepo, na kama ni miongoni mwa watazamaji ambao umekuwa ukitazama hapa, nilikwambia kwamba kwa upande mzima wa Sonia kilichomleta hapo hajaja kuleta vurugu wala nini, ila tu amekuja kwa sababu anaamini kwamba kuna namna anahitaji kuweza kuleta ukaribu, lakini pia swala kubwa likiwa ni pamoja na kuweza kuweka kumbukizi ya ndoa zao, kwa sababu aliamini kama akija hapo na kuweza kumuelezea, kumkumbushia Baba Karobo yale mambo aliyoyafanya kipindi hapo kwenye ndoa, basi inaweza ikawa labda kitu fulani ambacho kinaweza kumfanya Baba Karobo aweze kubadilika na kuweza kumsikiliza. Lakini mwisho wa siku wakaona basi hamna, tuachane naye, asitupotezee muda huyu, tusitumie nguvu kubwa sana kuweza kumfukuza, wakati pia hapa kuna mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo kaona moja kwa moja waweze kustopisha, yani waweze kuahirisha swala hilo. Sasa issue ni kwamba tukiachana hayo ni kwamba mambo mapya ambayo yanaendelea kwa sasa baada ya ile event kuweza kutokea, basi tukaweza kuona mchungaji wakaondoka pale wakajadiliana, lakini mwisho wa siku walichokiona ikawa ni balaa zito. Sasa tuachane hayo, tuje katika upande wa namna ambavyo kwa sasa mambo jinsi yalivyo. Kwa Sasa hivi mambo ni mapya kwelikweli, ni mambo yamekuwa moto kinomanoma, hasa kwa upande mzima wa tupige pause kidogo, tuelekee kule nyumbani kwa Fasheni. Sasa kuna namna tamthilia hii inakwenda kuisha, labda tu nikwambie tu kwamba tupo katika hatua za mwisho mwisho, tamthilia hii inakwenda kuisha, ambapo baada ya kuwa imetamatika episode mpya za tamthilia mpya italetwa. Sasa swali kubwa ni kwamba je, tamthilia hii unatamani iweze kuisha kinamna gani kwa upande wako binafsi? Unahitaji iweze kuisha kinamna gani? Labda tu cha kukufahamisha ni kwamba Kisoda kwa sasa hatutamuona kwenye tamthilia hii. Lakini pia kwa upande mzima wa waigizaji wengine pia kuna baadhi ambao hatutawaona kabisa kama kina Kizito pia wengi hatutawaona yani maana yake. Sasa ukiachana hayo ni kwamba pia Kisuzio hatutamuona. Ukiachana hayo ni kwamba kwa sasa hivi kama unavyoona Fasheni pamoja na Nasla wanataka warudiane wayaweke sawa, lakini kwa upande mzima wa Ivan pamoja na Salome mke wake wanataka pia kuweza kuyaweka sawa mambo ili kusudi waweze kurudiana, kila kitu kiweze kuwa vizuri kabisa. Lakini pia huku kwa Kizibo pia ukweli wote umefahamika na mambo yanakwenda kumalizika kabisa. Kwa kile ambacho kinachojiri ukweli wote unakwenda kujulikana. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa moja kwa moja hii inakwenda kuibua swala jipya kabisa ambalo litakuwa ni la kitofauti, hasa kwa namna mambo yanavyokwenda. Ukijaribu kuzingatia ni kwamba yote kwa yote yanahitimisha mtiririko mzuri kabisa ambao unaotazamisha kwamba tamthilia hii basi inakwenda kufika tamati, maana yake inakwenda kutamatika, maana yake inakwenda kuisha. Kwa hivyo kupitia hilo basi moja kwa moja tamthilia hii inakwenda kuisha. Sasa tukiachana hao ni kwamba kuna vitu vingi pia bado vipo, hasa kwa upande mzima wa namna mambo yanavyokwenda, lakini yote kwa yote ni kwamba tunakwenda kufika mwisho. Je, unatamani tamthilia mpya iweze kuanzishwa au iweze je, unatamani tamthilia mpya iweze kuanzishwa au unahitaji kitu kipya kabisa tofauti kabisa na hizi tamthilia, basi iweze kuletwa tamthilia season 2? Au hapa swali langu ni hivi, unahitaji iweze kuletwa tamthilia 2, tamthilia unahitaji iweze kuletwa season 2 au ailetwe tamthilia nyingine mpya kabisa ambayo kwa upande wake binafsi unaweza kuiona kwamba ni tofauti zaidi? Basi nikualike uwanja wa comment, dondosha maoni yako hapo chini, tujuze kwenye comment kwamba kwa upande wako.